Natumaini mko poa. Kabla sijaendelea, ningependa kumkabidhi mic mume wangu aweze kuwasalimia kidogo.
Mambo mashemeji. I'm just happy to be here with everyone. Humu tu.
Okay, kwanza before I continue, kabla sijaendelea, unajua watu wamekuwa wakiniuliza sana na wakinilaumu kwamba mimi ndio nakuandikia caption. Jamani, kwa hiyo leo niko naye hapa aseme nani huwa anamwandikia hizi captions.
Ndio. Mimi nimeandika. Ndio, mimi niliandika. Tulia, tulia. You know? Talk to the president. I will give her the half of my salary.
Oh, okay. Sure.
The husband. You see?
I should tell you or I should just continue?
You just tell me.
Oh, but you can say in English then. Like, who writes the captions for you?
I'm the one who write the caption. Because I need to learn. I need to understand also. Because I have to talk with my family and know, to understand also what the Simba people say, everything. Everything in Swahili. So I have my teacher here. She always tell me. And then you see Ali also something. You know, he piece of the people of Simba. That's why I need to know. I need to know also how to use to communicate also with my people from CRDB, how to buy stuff, everything, and to buy also the tickets to come in the derby of Kariakoo. So it's very important for me to know everything in Swahili, how to move also the thing of SimBank, and then they will buy the ticket.
Amejitahidi, si ndio jamani? Mpaka mwakani mwakani hivi nini atakuwa tayari ameshamasta. Okay, kabla sijaendelea kuchukua muda ni kwamba kwanza benki ni SimBanking na CRDB ndio benki ambayo imekuwa inajali sana wateja na bila kusahau zawadi za hapa na pale hazikosi. Na masurprise kama tulivyosema, masurprise ni mengi, lakini leo tuko hapa kwa ajili ya masurprise ambayo najua hapa ndugu zangu akina Eliud walishasema, lakini kuna ndinga kali sana hapo nje ambazo zinasubiria tu watu wenyewe. Yeah, so bank ni SimBanking na CRDB humu tu.
But tell him, mimi najua Swahili vizuri sana kabisa.
Yeah. Asante.
Asante sana, tunashukuru sana, makofi mengi sana kwao.
Humo tu.
Hebu ngoja nipe experience. Tulikuwa tunakushuhudia live hapa.
Naam.
Sasa unisikilize tena.
Professional. Mbobezi katika masuala mazima ya kuripoti mubashara.
Wacha.
Naam.
Hii taarifa moja tayari wewe ni mbobezi.
Naam.
Hebu nisikilize kwanza ndani. Tulikuwa tunashuhudia hapa na maswaiba zetu ukiripoti live kabisa kutoka eneo la tukio.
Ndio. Jiji la Maswaiba.
Jiji la Maswaiba.
Naam.
Umekutana na watu mbalimbali ambao wengi ni watu maarufu tumeona.
Watu kadha wa kadha. Naam.
Nimewaambia yani humu ndani ni humu tu. Benki ni SimBanking, humu tu.
Haikuwa tu ya kikazi. Haya. Sasa tunataka twende, mimi unajua ni reporter, kwa hiyo nataka pia, yes, ripoti yangu sasa hivi inaenda kwa AI, akili mnemba.
Ningeomba tafadhali.